Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeanza kusumbuliwa uvimbe toka mwaka
Ulikuwa na uvimbe toka mwaka gani?
2018.
Ndio.
Nimehangaika sana kwa waganga kienyeji, lakini ikashindikana.
Ndio.
Nikaenda hospitali, nikaanza, akaniambia una uvimbe natakiwa utoe 500,000.
Saa 500,000 ili wakupasue.
Hiyo alifanyia operation.
Ndio.
Ikawa sina hela. Nikawa sasa kila siku tu nalalamika. Ikabidi nisikilize redio hii, redio Angaze. Ikabidi nimwambie mume wangu nataka niende huko. Akasema tumehangaika sana makanisa. Hao waongo na watapeli, wachuma ulete, haiwezekani.
Ndio.
Sasa tukawa tuna hivyo tunabishana, lakini mwisho wake mimi nikaa kila siku ugomvi. Ikabidi sasa mimi siku hiyo nikaamua kuja huku.
Aha.
Nimehangaika, nikawa natumia maji mafuta kutoka 2019, 2020 mwezi wa 5, uvimbe ukaisha.
Ndio.
Nikaenda hospitali, wakaniuliza umeponea wapi? Nikasema kanisani kwa Bomba Mwamposa. Akasema tunamuonaga kwenye TV. Yaani ule uvimbe na daktari.
Nani anasema huko? Akasema tunamuona kwenye TV.
Akasema tunamuona kwenye TV. Kama akakuponyesha hivyo lakini mirija imeziba. Nikasema sasa nitafanyeje? Wakasema endelea kule kule utapona tu.
Endelea kule kule.
Sasa mwezi wa 6, mwezi huu
Mwambie jirani yako endelea kule kule.
Tell your neighbor, keep on coming.
Endelea. Kama daktari ameona na amenyosha mikono,
If the doctor has seen it and has surrendered,
endelea.
keep on coming. Hallelujah.
Endelea mama.
ikabidi sasa mwezi huu uliopita au sijaona siku zangu.
Aha.
Ikabidi nipigie simu dokta, sijatumia mwezi huu juzi, akaniambia wewe nenda kule kule kwa nani, kwa Mwamposa utafunguliwa tu.
Aha.
Alafu mume wangu alikuwa anakusema vibaya, anasema uchumalete, ikawa ugomvi hadi wewe chuma ulete kimasoni.
Akasema mimi chuma ulete.
Bwanangu.
Na nimekuponya kwa jina la Yesu mke wake.
Sasa siku moja nikaamua nikasirika ninavyokuambia vibaya, nikamkunja nikataka nimpige.
Uka? Njoo hapa, njoo hapa. Usimkunje mume wako. Njoo mama. Ai! Nyinyi. Mama, ukamkunja mume wako kwa sababu ananisema vibaya.
Wakaamulia maji, anakusema vibaya na wakati nimeshapona na yeye yupo hapa.
Na yuko hapa sasa.
Yuko hapa hapa.
Hallelujah. Yesu. Amen. Yuko wapi? Mwambie hani njoo.
Hani njoo.
Woo! Pigia Yesu makofi. Karibu sana. Amen. Sasa ukamkunja mume wako kwamba kwani anamsema vibaya apostle.
Akusema wewe mtumishi na wakati nimeshapona uvimbe.
Wakati umepona uvimbe, unajua hiyo ni hasira kwamba mimi nimepona alafu uelewi. Haya mama, tuambie.
Nikabidi sasa akubali nilivyo siku hiyo nilivyotaka kumpiga jira.
Ulivyotaka kumpiga akasemaje?
Akasema kweli nimeamini umepona.
Akasema kweli nimeamini umepona. Haleluya. Baba, umefurahi mke wako amepona?
Nimefurahi sana kweli.
Ukaamua kuja na wewe huku.
Leo nimeamua nikasema hebu tuende, maana nilikuwa mbishi kwa kweli mimi sana,
Ulikuwa mbishi. Ukasema hebu twende.
kwa sababu tumepoteza hela nyingi kwa waganga kienyeji, waganga kienyeji, tukaenda hospitali hela inapotea.
Mmepoteza hela nyingi kwa waganga.
Sasa hospitali wakamwambia bwana huyu mfanyie operation. Sasa kuja kumtajia tu operation huyu, akaanza kushika kichwa, anaanza kulia.
Analia.
Mimi usinipeleke huko.
Wasikupe.
Nikamwambia sasa si daktari wamesema hawa. Tukaanza kubishana sasa. Sasa siku ya kipindi chako akuangalia wewe ukianza kuhubiri, mimi nafunga radio.
Akaangalia. Unafunga radio. Aha.
Ukianza kuhubiri mimi nafunga redio. Ukihubiri mimi nafunga redio.
Yeye anafungulia wewe unafunga.
Mimi nikija tu nikimkuta nikitoka kazini nimechoka, nasikiliza naambia huyu mwamposa wake huyu ngoja.
Aha.
Sasa kuna siku kuna marafiki zake walikuwepo pale. Akanishika shati. Akasema nitakupa vitasa, nikamwambia a a. Nikasema mke wangu sasa unipe vitasa vya nini?
Akupe kitasa.
Yaani nipigwe, akanishika shati. Nikupe vitasa?
Aha.
Basi unajua mwanamke lazima uombe samahani.
Mwanamke, mwanaume lazima uombe samahani.
Nikaomba samahani. Nikamwambia mke wangu samahani, mimi naona umepona kweli. Niache usinipige. Usinipige. Samahani mke wangu.
Wewe mwanaume wa baraka sana. Ukaomba msamaha. Amen. Wengi wanakuwa wagumu kuomba msamaha.
Many are it's very difficult for them to apologize.
Sema amen. Ai. Mama, sasa wakasema daktari akwambia nenda huko huko.
Akasema nenda huko huko.
Ndio leo ukaja na mpendwa wako.
Nakuja na bibi wangu.
Bibi wako. Hallelujah. Nyosha mkono juu. Tayari.